Ningekuwa manzi ningekuwa na gumimba bana.
So hapo hivyo rada ikakuwa chafu, nikajipata nimepoteza msupa, lakini nikakubali tu pia. Unajua hizi vitu pia tunafanyanga, lakini inafaa tufanyange tukikubali. Okay, mimi naweza peana advice moja kwa mtu mwenye anataka kuanza mambo ya relationship. Hiyo naye naweza peana moja kabisa. Once unaingia ground, once unaingia ground, usitarajie hata ukuwe na sura inakaa aje poa. Wengine tunajua tuna masura, lakini kuna wengine wako nazo.
Je, wengine hatuna masura, ni kujaribu tu.
Bana hapo palipigwa chenga.
Okay, the thing ni hii ground ukishaingia pitch, ujue kuna zenye zitakataa na kuna zenye zitakubali.
Ai, noma.
Hebu tuambie kwa kitu hapo Zari. Ikifika uniform ya kuingia.
Mnatuangalianga nini sana? Ama mnatakanga nini?
Sasa kila mtu ako na taste yake.
Nauliza ya yenyewe. Hata wewe maybe umewahi kuwa boy, dem. Wanakuangaka una crush, tuseme maybe unatakanga huyu dem ama unaweza approach boy, vitu kama hizo.
Bana buda mi manzi mwingine amenisuka. Kumbe ana chat na manzi yangu.
Wewe umewahi crushia mtu?
Kukrashia mtu.
Boys. Ukamtrace. Unajikufia tu.
Najikufia tu naye.
Alafu unajua ni aje Grego? Na mdema akikudedi kwa mfano. Eh? Akukute tu live unacheki. Kwa mfano kama ako na hiyo courage. Sometimes maybe anaweza kuwa na bahati ama juu mi kuna mdema mine ni dead. Mali ingine safi. Hata bado inaishi tu hapa jua kali. So ule mdema alikuwa ananitext, sijui alipata aje namba yangu. Ana text, ana text, ana text. Kumbe manzi yangu ndo alikuwa na si.
Hakuna mengi.
Na kumbe manzi yangu anamjua. Umecheki. So alimvideo call tu wakaonana. So ule mdem mpaka sasa anakuanga ameniogopa. Hata ile kupiga hatupigangi story. So ikuta tu boys.
Manze, okay, hata, okay, inakaa design nyingine hivi ya ufala.
Okolea kijana. Jo.
Lakini sasa, okay, mimi nimepea story ile ya
So unajua mimi niligundua aje after wameonana hivyo ule mwingine akashtuka, ndio nikaletewa simu Kastola, ona chenye mdem ananifanyia. Mbona ananifanyia hivi na sijui nini. Unajua sasa mimi najifanya marafiki zako kwani wako na nini hizi wanafanya. So kuta tu boys. Hatukangi wabaya.
Kwanza hapo boys anakusikiza. Nikwambie kitu. Unaona kama umewahi crushia boys. Hebu msuke usikie. Haiwezi kataa. Unaona hata kama kuna demu mwingine.
Si mimi nakwambia.
Haiwezi kataa. Ai. Kwanza sasa umsuke tu. Mimi ningekuwa dem pia ningekuwa nawapeleka na uradi.
Hey.
Nakuja kwako na kusuka hadi design ya.
Kwa Grego mimi ningekuwa manzi ningekuwa na gumimba bana.
Castolo.
Unakuwa rada. Hapo hivi unakuwa rada.
Lakini babe simaanishi. Sawa babe simaanishi.
Lakini si umesema ukiwa design ya ngeusi.
Alafu tena mavijana nimecheki si fiti manze. Kama unadai kusuka manzi kwa demu yako, mwambie tu unataka ni kwa demu. Kama unadai msosi muache.
Unamchapia tu.
Mchapie tu manze nataka mechi.
Sasa shida ukishamchapia hivi haizi kupea.
Kuna mataliban.
Ai, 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 ai. Hapo, okay, hapo ni wachache bana.
Kama kuna lunch ni nini iko sawa. But nimeona bana si fiti.
Hiyo nayo itasumbua.
Juu kuna kitu imehappen manze.
Hebu hapo tafuta Kiswahili nyingine.
Nimefeel sorry.
Okay, the thing ni hata mi najuanga. Kuna mademu huwa wananikataa, lakini najua hata mi najua pia kuna wenye pia wanakuwa wamenipenda. Lakini sasa ni ngumu sana ku.
Lazima.
So far tuseme kwa relationship. Hii Kenny, Devi na mimi hapa. Wana hiyo inaweza kuwa countable. Wenye wameai kama wakakusuka wakakwambia yenyewe niko hivi, mimi niko hivi na hivi. Umejipata kwa sasa, umeipata hapo hiyo design.
Watu wamekuja kusuka ama wamekuja msupa.
Ama kwa tenja ama tu hivi tu live.
Live wacha mi kwanza usikini aje.
Mimi live hapa, live na live, live. Live arena.
Huwa mimi sasa nikiwa school ilikuwa noma. Chiki ile muste yetu, tusiambie wasee muste yetu.
Hiyo tunacheza chini ya hapa.
SHXB, unacheki? Konga SHXB ma games time. Inakaa tu dara ni saa zingine manze. Toka nje.
Zilikuwa zinafika tu zenyewe zenyewe.
Aish. Kwanza mafodhi wenye wako mbele yetu nini?
Ndio wanakaa.
Unajua wale ilikuwa
Okay, mimi hiyo imaini ya penia nikiwa form 1. Na huyo alikuwa 3, ilikuwa form 3 ama form 4. Lakini sasa mimi kitu kilikuja tu kwa akili yangu ilikuwa huyu anataka nitumie kwa kiasi, alafu mimi nikalenga tu nikamwambia wewe cheza chini.
nataka kutumia kwaje? Kutumia hapana.
Una get.
Tabonga tu nyuma ya tenda.
Tabonga. Lakini sasa huyo kulingana vile nilikuwa nimemcheki, kuna venye alikuwa anadai.
Umai kwa tenje nazo zimekuja mingi, hizo nazo tudanganyane.
Kwa tenje hizo acha tu.
Hizo zimekuja mob. Alafu kwanza zinakujanga ile design ya uko na manzi.
Wah, ndo zinakam.
Unaona ukiwa tu na manzi yako hapa. Wah. Bana siku nyingine niko na manzi yangu tu ilikuwa usiku usiku hivi.
But kama ni sura mbaya napea tu manzi yangu muelewane. Muelewane.
Bana kuna wengine hawaelewangi. Mimi nilikuwa na mwingine sasa haelewangi kabisa. Yaani mpaka hata umemuelezea umemwona iko hivi na hivi na hivi. Lakini bado haelewi man. Zari unaweza elewa.
Mm.
Akishakuelezea.
Mm. Naelewa.
Bana madem na nyinyi si kwa ubaya, inafaa tu mkuwe watu wase wa kuelewa. Mnaelewa bana. Hizi vitu zinakuwa coincidence. Unaweza kuwa uko peke yako tu hapa hivi. Unaona kama venye tuko tu hapa, ndio simu yangu hata haijaring. Hata toka asubuhi mimi hata hakuna mtu amenipigia. Acha sasa ningekuwa na msupa. Kwa mfuko tu nasikia krrr krrr. Ai rada. Sasa unajua vile inagurumanga, alafu msupu mwenyewe pia anaangalia kwa mfuko kitu inaguruma kwa mfuko.
Wah.
Akamwambia si utoe tu simu. Na ukitoa uangalie hapa.
Mbona inasumbua.
Ah, hiyo itasumbua. Una get. So rada inakuwa chafu. Sijui inakuanga aje, vitu sijui zinaendanga aje, alafu inakuwa hivi. So kitu mimi naweza ambia tu madem. Kama unakuanga umekrashia boys, hebu msuke tu uone kata hii kata.
Alafu ma ex mkienda tena mnaletanga saa zingine mko tu na manzi yako tu. Manzi yako wa kisasa. Wa kitambo analeta shida. Anapiga hata simu anakuita. Anaanza tu mastori zingine za ufala unacheki.
Msupa. Kababa kwani ulinyamaza hivyo?
Ukisha uishie tu buda, ukisha ishie.
Maze design mimi niliachananga na manzi yangu.
Shindwe.
Alafu boys wangu alikuwa na birthday. Kwanza hata nilikuitanga tuende huko kutokea. So tukaenda hapo hivyo.
Ilikuwa tu 10 minutes, uningoje tu 10 minutes ni kama.
Najua wewe 10 minutes.
10.
Okay, si muona 10 minutes za huyu jamaa.
Eh, 10 minutes.
Huyu jamaa ako na 10 zake. Sasa hizo zako sasa sijui ni gani.
Kama alikuwa hapa kwa Fogo de Gaucho.
Hey, hey.
Akasema ndio mimi.
Hapa toka hata nje ya gate ucheki rada.
Lakini baada ya kutokea. So wewe 10 minutes zako ni kama tutazielewa tu. So majamaa msikini aje tukaenda hiyo bash. Tukafika hapo hivyo. Venye tuliingia, mimi nilikuwa solo. Mara ya kwanza kwa hata sikuwa nimejua huyo boys ako na form. Ilikuwa jioni kitu kaniambia, "Bwana nataka uone mtu fulani." Alafu sasa ndio uende base. So nikaenda nikamcheki. Kumcheki, kuingia base nikapata wameshika katei hapo hivyo, kakeki 1 2. Alafu sasa nikaangalia hapa nikaona ni huyo demu wake. Na huyo boys alikuwa na demu mali safi.
Mm.
Nikaangalia ni huyo demu wake na kademu kingine hapa kazuri. Sasa hapa mimi nikasema, nikamuuliza kwanza watu wangapi wanakuja hapa. Kaniambia kuna boys mmoja anakaa, anakuja na manzi wawili. Sasa mimi nikamchapia, sarada ni safi. Sitaki nichome juu nimetoka juu, acha niende nipige hata kaluku alafu ndio nikam.
Mm.
Mimi nishapiga hesabu, nishaona hesabu.
Sasa unajua pandisia za wasanii kidogo.
Nishaona mali safi imekaa hapo hivyo. Nikasema tu sasa hapa hivi hii mimi nashuka naye. Manze usikii nikaenda, nikakuja kwanza, nikakuja nikapiga podcast ya mtu mmoja tu hapa hivi. Niko na furaha usikii ni aje. Juu unajua hii haiwezi nilemea.
Piga longi, sasa umeweka tu longi yako tu ya wasanii kando.
Si kwa siku si longe usaidia huyo kijana. Kijana doni. As. So mimi nikarudi hiyo base. Kurudi hapo nikapata sasa kurudi nikapata kwanza nilienda na ring, niambia nilienda na ring light. Nilienda na ring light. Niwaambie kitu kingine funny. Unajua demo anaweza kupenda kwa na kitu ya ufala sana. So mademo wanakuanga hivyo.
Sana.
Demo anaweza kupendea kitu kingine ya ufala.
Mwingine anaweza penda tu mapua yako. Mwingine smile yako acheki. Msikufe moyo majamaa.
So nikaenda hapo hivyo nikapata mbogi imekaa hapo hivyo ni ya maboys. Walikuwa wamekuja maboys wanne wenye wamekaa wenye wameadisia wanne, alafu mangeus ni wawili. Kwa mangeus wawili wenye wamekaa nao, mmoja ni chura. Alafu mwingine pia alikuwa safi safi lakini za kienyeji. Sasa mimi nikasema mimi nitalala tu hapo. Hapo nilikuwa nimeona ile ya kwa nikashikilia hapo buda mimi.
Mm. Ilikuwa tu hapo hiyo yenye sasa penye ulikuwa umetega ilikuwa tu hapo ama.
Hiyo ilikuwa tu hapo. Manze mimi nikatega tu mzigo, mimi nikachill. Wakafanyanga vitu zao. Wakijaribu kuja kama kwa Zari unawaambia oza. Songa tu kiasi, hii rada ni safi, rada yangu.
Songa hivi kidogo tu.
Unajua sababu unaanza kufanya booking. Juu sasa usipofanya booking ya mapema, maboys ni wengi hapo.
Mbaya.
Utatoka bure. Na sasa wewe imagine mimi nimetoka huku scheme, nimeenda huko kunaitwa Koromatangi.
Bana.
Alafu tena nitoke huko bure. Sasa rada chafu.
Hiyo ni noma, hiyo ni chafu.
Sasa tukasukuma, tukasukuma.
Sema hata heri ufulize.
Sasa huyu manzi wa boys wangu na yeye sasa nikaa pia alikuwa anatakia mzigo. Lakini mimi nikasema hata kama nitakii, mimi nitachukua hii.
Hii mpaka nichukue.
Huyu rafiki yako ndio mimi nataka.
Hata kama ni kufuliza utafuliza.
Sema ni mbaya buda. Ashamuita kando kwanza. Okay, mimi story ya watu kusema Samia kuna mademu wengi hiyo haijaanza saa hii na ni kitu imeanza kitambo. So usikii huyu manzi amemuita kando ashamchapia. Wa huyo. Huyo ako na wasichana wengi. Lakini sasa huyu manzi tena ni ng'ombe bado anakuja ananichapia. Ah, wewe nimekuwa wewe unasema uko na madenge wewe.
Anakuja tena kukuambia.
Anakuja tena ananiambia. Na mimi sasa sikutaka kubembeleza juu nikibembeleza inaweza ruka.
Eh, itaruka.
So nikaiambianga aje. Na wewe unaona aje hapo? Iko ni ukweli hapo? Akanyamaza akasema nitaangalia. So majamaa, mimi magidha yangu ikafika tu. Ikafika kitu maasubuhi asubuhi hapo. Au jamaa washaenda, tukabaki hapo. Nikamwambia mzigo sasa rada ni gani? Twende base yangu, alafu mimi nitakurudisha magidha. Bana nataka kwenda na mzigo. Huyu mwingine amemgamilia bwana. Yeye ako na boyfriend yake hapo. Lakini amekataa niende na hii ingine. Namuuliza ya. Basi ubaki kwa na bwana wako hata umpeko kwa anataka. Watu tumeshinda hapa.
Manze.
Mpeko sasa hata kwa anataka. Amekataa. Lakini sasa mimi nikamwambia manzi sasa unajua wewe ndio utaamua. Tunaenda na wewe unabaki. Hey, manzi alikubali tukaenda. Tukaenda base. Tukakuja tukalala. Najua tukalala usiku tu.
Kama ipendukia maneno.
Asubuhi ikafika.
Usiku tu kulala. Tukaamuka magidhaa. Akaniambia usimrudishe.
Ndio ilikuwa.
Ukamrudisha?
Eh?
Ukamrudisha?
Sikumrudisha, alikaa kwa siku mbili.
Oh, ulikubla ha.
Sasa kako huyo mwingine akakasirika mpaka wakakosana beshte yake juu ya
Ukazaklama. Na katiba ulisoma ama?
sasa hapo tusiongelee hapo.
Sema mtafute nyuma ya tent.
Kuna wengine wanakazanga. Hizi vitu si rahisi bana.
Eh, siku mbili alafu ukose kusoma katiba.
Ah, lakini siku mbili hata wewe unaelewa.
Eh, itasumbua.
Lakini okay, kwa ukweli kuna wengine nao wanakazanga.
Eh, kuna hiyo riba fulani.
Na alafu unajua kuna boys wengine
Sasa sijui nilete riba ama niache tutaongea nyuma ya tent.
ile huko juu. Ai, achana, hiyo ni madori.
Lete.
So majamaa, mademu wengine wanakazanga lakini rada tu ni safi, lazima ukaze but usi kama ni dem usikuwe mcheap.
Ai. Lakini pia watu ni
So me the thing ilikuwa kitu ilifanya tukachana na huyo ngeusi. Ilikuwa alikuja kwa simu akapata zile picha sasa za demu yangu. Na tulikuwa tumekosana. So akanichapianga rada ni gani. Na huyo demu alikuwa idhaa. Na pia wewe fanya aje? Wewe futa hizi mapicha za huyo demu wako kwa simu.
kila kama kwako Taliban.
Ah.
Wow.
Mimi nimwambia hapa haiwezi, hapo itasumbua.
Eh, Castello uko wapi? Niko hapa tu.
We unasema hivyo? Picha za mtu mwenye exist. Utaniambia nifute?
Eh, lazima tu atakwambia.
Mm.
Bora amekaa.
Unasema nifute?
Sasa unafanyia?
Hata niambie hivyo. Unafanyia nini? So mazee hivyo ndio rada ilikuwa chafu, alafu rada ikaendelea kuwa chafu. Sasa toka hapo mambo rada tu ni chafu, rada tu ni chafu. Lakini sasa tunasema siku moja rada itakuwa safi.
Itabaki umeacha. Ililia.
Lakini sasa hii rada ni chafu, lakini sasa hatuna pressure.
Tangu hiyo day.
Sasa tukishakuja hapa hivi tunapiga 1 2 1. Unajua rada by the way nikwambia kama rada ni chafu.
Mm.
Alafu huna watu mnaweza ongea na sasa buda hapo ma stress inakumanga nini na nini.
Depression.
Lakini mimi niko hivi alafu nakuja napiga na nyinyi story 1 2 3.
Hiyo ni rada safi.
Mandhari rada inakuwa safi, mimi nitajinyongeanga tu hapo hivi.
Kama kuna kitu inakusumbua manze, share tu na wasee. Eh, watakusaidia.
Alafu naangalia pia wase unashare nao.
Na unashare nao pia.
Watu ni wa deadly.
Mm.
Watu ni wanoma huku nje.
Share hata na rafiki yako mwenye una
Unapeleka tu kangeuzi kako pole pole tu, alafu jamaa mwingine anafuata tu alafu.
anawahi tu rahisi.
Hata kama jana huko job nilipatana na ex girlfriend wangu wa class 7. Nilikuwa nampenda.
Ulianza kwa mapema pia.
Ai! But sasa alikuja, ni kwanza nilimuona akiteremka hivi kwanza nikajificha kwanza.
Anasema ulianza kudate kwanza lini?
Okay, mimi nilianza class 3 hapana 6.
Class 3.
Yaani kusikia tu dem tu ilikuwa class 6.
Class 6. Makatiba ma
Hata wewe unaweza tuambia kwa zako pia. Si ati mimi nikwambie tu zangu, pia wewe zako
Pia anaweza bonga.
unaweza tuambia kwa zako yani tujue pia.
eh, hii majamaa biso mimi nilianza late.
Castolo we rada.
So nimeanza tu juzi.
Class darasa la
Ka nimetoka shule manze. Ndio nilianza hii mambo.
Castolo.
Mimi ni kibogoyo.
Aka jamaa, unajua huyu jamaa huyu alikuwa mbele yangu. Wewe ulikuwa mbele yangu.
Mm. Eh.
Huyu jamaa alikuwa anakuja tu kwetu sasa kuchukua tu supu wetu. Lakini sasa nilipata mtu kama mimi sikuwa na judge.
Eh, kuna siku ingine saa ilikuwa form, wewe ulikuwa form 2, mimi nilikuwa 3.
Mimi
Nimekuja ku mahandi. Hiyo story ishie hapo nyuma ya tent.
Kuna watu wengine tukiwa chuo, okay, by the way mimi nikiwa high school.
Alafu sasa niko shule. Mimi sikuwa natambua mambo ya dem. Mimi nilikuwa na riba zangu tu shule. Mambo ya dem na ati dem ako kwa akili yangu. Juu mimi shule yenyewe nilikuwa mdati mazee. Dem atatoka wapi? Alafu unajua mimi eish, hata ilikuwa shule nilikuwa nje.
Msema shule ulikuwa nje.
Nadanganyana nini?
Mm.
Wewe ita mwalimu wangu hapa umuulize huyu jamaa alikuwaje shule usikie atakwambia.
Msema sasa wanakuona wanashtuka.
Toka class tuanze tu class 6. Class 6 ilikuwa private. Tuanze tu 7 yenye nilikuwa nini za gava. Wa. Nakuja tu dara nauliza.
Wa.
Ah!
Bana, ilikuwa rada chafu. Sisi paka hiyo time ya kwenda parade, kwenda assembly. Ona mtoto mchafu hapa mimi naitwa. Si ati mimi. Na nyewe pia hata ukienda tu hapo mbele umeona ka suspect. Unaona?
Eh, tai, yani shati ni chafu.
Yaani yenyewe wajadanganya.
Hawajadanganya. Na hiyo siku hata ulifua paka uniform. Lakini sasa sijui juu imeundikana wewe ndio utakuwa tu mchafu hapo. Inabaki hiyo design.
Bana mlikuwa mnaonea Sami.
Ah, hiyo nayo
Mlikuwa mnaonea Grego manze.
Bana.
ilikuwa rada chafu, si ati nini.
But sasa si unacheki sahi eh.
Ah, sahi okay, sahi mimi niko at least.
Kijana ameoga ba.
Kijana aling'ara.
Sahi mimi ukinileta na watu tulipiga nao mboga hapa wananitambua.
Mm, ulioga.
Unaget? Maybe tuseme si nilikuwa naogopa maji. Tukienda tu kwa ukweli tu, ukweli.
Mm.
Wewe ukiwa class tuseme lower school hii.
Mm.
Ulikuwa unaoga mara ngapi?
Bana mzazi alikuwa anachapa hiyo mwili.
Hey.
Mi nilikuwa uncheki mimi nimekaa na mokoro wangu sana kushinda vile nimekaa na mzae. Unacheki. So mi kwetu punishment kwanza ilikuwanga ukifanya makosa ya ufala, hata kama ulikuwa umeoga mchana, utaoga jioni ndo umanche. Si nilikwambianga?
Sasa sisi
Sasa kichapo ilikuwa inatembeanga mtaa style ingine.
mimi nilikuwa na ndugu yangu Gladys, sasa huyo ananifuata sasa.
Eh.
Sasa sisi kiboko kingine wanafanya chu chu chu. Anasimama tu usipokusugua hapa mzae wangu. Unajua mzae wangu?
Eh, wewe mazena.
Huyo alikuwa hatari. Usiposugua tu hapa, kiboko inakuingia kwa mgongo buda unasugua. Ai! Sasa hapo dada ilikuwa chafu. Lakini sasa kuoga. Kuoga nayo ilikuwa bado. Hiyo na tusidanganyane. Mimi madem. Wewe huwezi nidanganya huku naoga. Unajua dem wewe usipooga bana dada itakuwa chafu.
Lazima tu uoge.
Mimi nilikuwa napiganga tu wiki. Wiki mpaka wiki, alafu naoga tu Sunday. Unaona? Sunday jua najua nina
Eh, iko fiti manze, unajua boys ni ile.
Hatunamkia parade.
Mazee mimi nilikuwa nalala na socks. Kinyasa, unajua sisi ukishatoka shule au unatoa hii short. So una doze tu nayo, ukiamuka vum, unaingia kidato. Sasa hapo dada ni chafu na si ati nilikuwa mimi peke yangu. Kuna mtu wewe ungekaa naye hapa hivi karibu akae hapa kando yako.
Ulikuwa na mbogi.
Akifanya tu kinyasa tu hivi.
Ndogi.
Hata chafu.
Wafuasi.
Aungekaa na afanye tu hivi.
Wafuasi.
Eh, mnanipea laughter.
Maana unasonga. Yaani sasa ilikuwa chafu. So hapo nilikuja nikapiga hesabu nikachukua short yangu ya shule zilikuwa za black kama hizi. Alafu sasa ndio nikakuja nikaikata. Hiyo haikuwa inashika uchafu. Haionyeshi sasa uchafu. So nikaikata nikaishona vizuri.
Mm.
Basi. Sasa hapo sasa nikaanza kuonekana msafi. Juu hiyo nini haionyeshi sasa uchafu.
Ayo shudati.
Sema Grego ndio amekuwa msafi sana. Sasa hiyo sasa wameanza kupea congratulations.
Mpaka wanakununulia hata soda ama nini.
Alafu sasa hiyo siku sijui nilikosa nini kwa parade. Wakasema huyu hata tukimwangalia hizi kwa na kinyasa moja. Wacha aanze kutoa. Sasa nilikuwa navaa vinyasa kama tatu tukiweka ya juu nne.
Madabo.
Hizi vitu hakuna watu hawajui. Na ukipata mtu anakuambia hajui, anakupima.
Madabo. Ya madabo zimeokole yako mavijana.
Mi
Kisa ilikuwa inafika mahali tu mwalimu anapiga raid.
Chichere.
Anasema sasa wanakwe
Eh, ulizako Davi.
Wanatoa wanainua.
Ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya.
ilikuwa deadly.
Sasa mimi
Sasa usikini aje?
Wafuasi ndio.
waliinua tu hapo.
Sisi tulikuwa unaona muste yetu sasa ya down. Raima sasa. Ilikuwa mbaya buda. Alafu sasa si matime zetu walimu bado walikuwa vijana.
Hiyo anasukusiwa kusukusiwa.
Wow! Chapo ilikuwa inatembeanga muste mpaka unasema
Kengele tu ya after lunch ikigonga tu hivi, ikupate nje ya gate, nyinyi ndo mtafungiwa tu hapo. Alafu sasa depa ndio atoke kula, akuja kwa sample sasa.
Mm. But unajua si walikuwa wanatusampolingi sana zile maclass za pale 8 7 6 ilikuwa mbaya.
Hizo zinakuanga mbaya.
Anatembelea huko
Wah, wah.
Dada ilikuwanga chafu.
kwa varanda tu.
Sasa usikii hapo kwetu ilikuwanga hivi, ilikuwa kuanzia class 6 hadi 8. Amwendi ile, kuna ile time mnatokanga games, mnaenda daru, mnachukua vitabu zenyu kama mmeenda. Lakini sasa ilikuwa sisi class 6 mpaka hapo hatuendi home. Itabidi mkae kama 1 hour ingine Alafu sasa ndio muende. Sasa majamaa tukaingia hivyo kidogo kidogo, mimi na boys wangu tunataka kujisunda nao watu wa class 5 4. Huyo mwalimu sasa alikuwa ashatusoma ama. Tukaenda tukafika hapo kwa gate. Akasema tulijoti. Sasa mimi nilikuwa naita Lijoti huko shule.
Mm.
Lijoti. Lijoti. Ai! Bure ilikuwa mbaya. Bana kilinuka tu na hiyo ni jioni tu bana, kilinuka mbaya sana.
Ah.
Bana tulishandwa. So hiyo rada ya high school.
Inakuwa mbaya, ni mbaya.
Na kuna wase bado wako naye. Kuna wase bado wako tu na rada ya high school.
Mm.
Okay, kitu tunajaribu kusema, vitu zingine zinaenda zikichange. Si ati venye niko hivi leo, kesho nitakuwa hivyo hivyo. Hapana. Leo am hivi, kesho niko hivi.
Naendelea kung'ara.
Vitu zitachange. Hata kama hutaendelea kung'ara, maybe kama ulikuwa msafi, utakuwa mchafu.
Mm, unakuwa msafi zaidi.
Sio wote wenye walikuwa wachafu wanakuwa bana we, si iwe. Unajua mimi, okay, most of the time mimi naonea tu shule yenye nimesoma high school.
Oh,
Naona watu walikuwa kama number 1, ma number 1, 2, 3.
ametupa mbao mbaya sana.
Sasa hiyo ametupa mbao hata nikwambie.
Lakini sasa unajua ni mbaya. Ni mbaya unajua ili uanze kama wewe ni mchafu alafu kuwe msafi. Kuliko kuwe msafi tena
Umalizie kama wewe ni msafi kidogo.
Maliza ikawa ni mdati.
kama bana uanza tunakutana na wewe tena tunakuuliza rada gani? Shida iko wapi?
Uongo.
Mimi siulizangi rada gani. Hapo wewe unatulianga tunacheza chini. Sasa ukimuuliza rada
Mimi nakuuliza ni yani ndio unieleze yani shida iko wapi?
kulienda aje?
Juu mimi ama aje Castolo. Wewe ni msee tulikuwa tuna roll na wewe kwa Mbogi, eh?
Haujazoea hivyo.
Ulikuwa unapiga tu luku, si ndio?
Lakini mimi ndaogopa kukuuliza bro.
Mimi nakuuliza tu rada ni gani?
Sema kama rada ni chafu wewe tuambie tukuondole.
Unajua mwingine utapata anakuambia ni hivi na hivi na hivi.
Na ulizanga msee rada ni gani eh? Una ameshika mkono hapo. Ashaanza matestimony.
Ashaanza kueleza.
Itabidi tu zisikize maana afu nawaambia bana.
Oh, so ni hivyo.
Hey.
So mimi na acha ni pass ka message.
Mm.
Mimi na pass ka message. Mimi ni Sammy Greg. Tumesoma na watu tumesoma nao maboys. Okay, hii nayo nawaambia maboys. Maboys tumepiga Raima, tumepiga high school pamoja. Mimi nikiingia form 1 nilipewa ma uniform nini na nini na mabeshte au nao ni maboys. So mimi hapa nasema hapa nasema wenye wanajiweza kidogo lakini hauwezi sana.
Mm. Mm.
Mimi ukinitrace
Unasema ni wewe ukijoin ujoin na wewe ni form 1 lakini form zako ni at least mzee kiasi nilicheki, nilikuwa na cheki.
au kucheki au kuna cheki uradi maze. Maze mimi nilikuwa bazuu. Yaani umeingia tu chuo lakini sasa wewe ni baze.
Wewe ni mgeni lakini wewe ni mgeni lakini unakaa form 4.
Wewe ni bazenga. Una get? So maze mimi na feel your pain.
Eh, vitu kama hizo.
I know how it, najua venye ina pain.
Ni uchungu, ni uchungu.
So majamaa mimi niko na offer. I'm giving out. Na si ati unajua sasa shida mang'ombe zingine ukishasema una give out, wanaona ni kama sasa unajichocha, unajisifu nini na nini, ama
Wanadhaningi ati no, si hivyo guys.
Ni vitu ziko.
unajaribu kuonyesha uko nazo.
Roho mzuri tu.
Unajaribu kuwa na roho mzuri kaa yangu. Okay, mimi I'm trying to be good.
Mm.
So kama una watch hii, mimi niko na offer, uko na upungufu wa manguo, ni dress. Mimi nikikupea kama jinika 5, t-shirt 5, hapo rada si ni safi.
Ah, iko fit.
Lakini si mnajua zangu ni bagi bagi. So kama
Ukiogopa kumtrace, trace Castolo akulete.
akulete.
Trace Davi, Davi akulete kwangu nimpeleke.
Takuleta.
Ama sasa ukiogopa sana, Zari anaweza fanya roho ina cool down.
Eh, unamku.
Yangu sasa, jua ni dem.
Mm.
Unamtrace anakuleta.
Lakini sidhani kaanza pitia kwa dem.
Ana
Sidhani kaanza pitia kwa dem.
Pitia kwa dem.
ataogopa.
Mm.
So Devi
Hata sasa ama kuta tu mwenye tu ametoa tu solution, yani mbonge tu.
Mm.
rada siuzi. Okay, mimi
Yani hata tusijue.
Ah, huyu msee anakuanga busy unacheki utapata boys tao pale maybe.
siuzi.
Yani hata unajua ni aje?
Mm.
Hakuna mtu ajui busy yangu place iko.
Fanya aje? Yani tusijue hata ni ulipea nani ama tafuta tu Grego. Ako
Mm.
Tafuta Grego, labda ni safi.
tu pale hivyo.
Ziko kibao. Alafu wanasema kitu kama imekataa unaachana nayo. So ni hivyo. So majamaa mmesikia? Hiyo nayo sio kujiona ama nini na nini. Hiyo ni roho mzuri ya kusaidiana. Na wewe pia kama unaweza
Ama unipe, ama unipe.
ama tupe Devi, alafu Devi atakuwa anafanyia kawe kawe.
Atakuwa na anazichambua kwanza na anazitupa ground.
Ama sasa ama nataka tena nipe mtu kama unajua wewe siwezi kupea. Juu already wewe unapiga luku.
Mm.
Sasa nikikupea inafaa sasa tupee huyu mwenye ako down.
Mm.
Mostly nasema hao maboys tumepiga nao sheyue. Sheyue. Na wenye tumepiga nao 8 na 7. Mazemu ni trace, mimi niko na zawadi yenu na kila kitu itakuwa fiti. Iko fiti.
Kabisa.
Zari, tuambie kitu ya mwisho.
Alhamdulillah.
Mtre.
Sawa. Sema leo wakuwe na jioni njema.
Sema amen.
Akiwa.
Amen. Amen.
Leo.
Sasa wewe Zari, tuongee nyuma ya tent hebu kwanza.